Samueli wa kwanza 2:31. Samueli wa kwanza 2:31. Angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako. Hii ni inatoka kule tulikoanzia jana. Jana niliwasomea Samueli 2:30. Nikawaambia kwa sababu ya dhambi ya watoto wa Eli na kwa sababu Mungu ameshughulika naye mwanzo mpaka mwisho, hataki kufuata, basi anasema kwa sababu ya uovu dhambi yenu haitasafika kwa dhabihu wala sadaka. Kwa nini? Mungu amechukua hatua zote za kukuonya ukutaka kusikia. Na hapa anasema katika Samueli 2:29, Mungu anamwambia kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Umeheshimu vocha, simu yako imekula bando la 10,000 kwa wiki, lakini kwa mwaka Mungu amekuambia umeshindwa kumletea shukrani hata 5,000, lakini bando la simu limekula 100,000. Na hii tunasema ni shukrani ya Mungu kukuvusha mwaka. Umesimama mahali ambako kuna majeneza ukizika watu, we uko hai, na umeshiriki hata kuchangia fedha kwa ajili ya kununua majeneza watu wazikwe, we uko hai. Hebu nenda katafakari huko nyumbani, utamtolea nini Mungu? Haleluya. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoamuru katika maskani yangu? Ukaheshimu TV kuliko mimi, ukaheshimu simu kuliko mimi, ukaheshimu bando kuliko mimi, upate kujinenepesha kwa sababu ya sadaka zote ambazo Mungu amekuamuru uzitoe. Nataka nikuamshe. Anaendelea kusema katika fungu la 30, Samueli wa kwanza 2. Kwa sababu hiyo Mungu wa Israeli asema, ni kweli, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali na mimi, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Huyo ni Eli anaambiwa, lakini badala ya kuchukua hatua kama jinsi tunavyoendelea kuwaambia, badala ya Eli kuchukua hatua, anasema yeye ni Bwana na afanye aonavyo namna gani.
Afanye anavyoona.
31, hukumu inakuja. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako. Mkono ulikatwa lini? Ubiri la jana. Hofni amekufa, Finehasi amekufa, Eli amekufa. Hana tena mtu katika wale watu wake wa karibu waliokuwa wanafanya kazi hekaluni, wamekatwa na wamekufa, na sanduku limekwenda huko kuhubiri, na Wafilisti wamemjua Mungu wa mbinguni kuwa ni mwamba. Ng'ombe wamerudisha sanduku, kwa sababu waliopaswa kurudisha sanduku ni makuhani. Sasa makuhani wameharibu kazi ya Mungu, hivyo sanduku linarudishwa na ng'ombe.
Anaendelea kusema, na nitaukata mkono wa mbari ya baba yako. Leo ninataka nikuonyeshe jinsi ambavyo laana ya Eli kushindwa kuwakemea watoto wake imemla Eli na watoto wake, sasa inaenda kutafuna ukoo. Ninashukuru waimbaji mmesema kuna laana ya kizazi cha kwanza na cha nne, na hii tunaiona kwa Eli. Anasema nitakata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako, hata kwako mzee, watakufa wakiwa vijana. 32. Kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu, Eli anaambiwa utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, lakini wewe hutaufaidi, wala nyumbani mwako hata kwako mzee milele, kwa sababu tu ya kucheza na madhabahu ambayo kiini chake ni ukombozi wa wengine, alafu wewe unaenda kucheza nayo. Hiyo iliondoa kabisa Kaini na uzao wake wakati wa gharika. Hiyo walipocheza watoto wa Haruni, Abihu na Nadabu, walishindwa kuendelea, wakapigwa moto. Tena unaambiwa moto ulitokea katika madhabahu mbele za Bwana ukawaangamiza. Na kwa sababu hiyo Haruni akaambiwa ukitoa chozi na wewe unaondoka. Mungu yuko serious sana kwenye wokovu. Kwa hiyo unapoambiwa lete zaka na sadaka, mimi siizungumzii zaka, ninaizungumzia hii sadaka kwa sasa ambayo ni kiini cha ukombozi wetu, lakini tunacheza nayo. Kama hakuweza kucheza na wale watoto wa Eli, kama hakuweza kucheza na wale watoto wa Haruni, kama hakuweza kucheza na Kaini, hata sisi. Ila yeye ni Mungu anayesema si mwingi wa hasira, kwa hiyo haamui kwa hasira. Mbili, ni mwingi wa rehema na ni mvumilivu. Hivyo anapoleta maneno kama haya ni katika uvumilivu wake, akisubiri respond ya kwako itakuwaje. Nisikie, anaendelea kusema 33, tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kupofusha macho na kuhuzunisha moyo. Kitabu cha Ezekieli sura ya 17 fungu la 19. Yapo maagano mawili ambayo ni ya hatari tunapoyafanya. Agano la kwanza ni lile unalosimama mbele ya mke wako na mume wako, mbele ya mchungaji, na ukasema kwamba mimi nitaambatana na wewe. Mimi ninapofungisha ndoa ninawaambia kabisa, angalianeni macho kwa macho. Yes, sitaki utuambie sisi ni mashuhuda. Angalianeni macho kwa macho, kwa sababu unayempa ahadi ni huyo, na unasema nikupende, nikutunze, na unaendelea kusema katika shida na katika raha na katika ugonjwa. Nikamuuliza siku moja mmoja akiugua kichaa akaanza kuokota makopo, akainama, alafu msichana akalia. Nikamwambia ninasema kwa sababu naenda kuwafungia ndoa, si wewe waambie talaka ni karatasi ya serikali, lakini neno la mchungaji aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe ni kifo. Kwa hiyo usimfanye hakimu kuwa kifo. Na ndio maana ukiniletea kesi ndani ya kanisa mnataka kuachana, mimi sina kauli ya kupingana na Mungu aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Mimi sio kifo. Ila nakuambia kwa sababu unang'ang'ana na hiyo karatasi ya serikali, basi mimi naandika kwa baraza la usuluhishi la kata, nasema watu hawa waliosimama hapa tumewasuluhisha, lakini wanaonekana bado hawajapatana.
Sasa nimewaleta kwenu kwa usuluhishi zaidi, sio mwape talaka. Na wanapofika huko, baraza la usuluhishi la kata likishindikana, wanafanya attachment ya vikao vya baraza, wanafanya attachment ya jinsi walivyosuluhisha, wanaenda kwa hakimu. Hakimu anachofanya pale ni kubatilisha karatasi ya serikali, sio kauli ya mchungaji na ombi lake. Ni kifo, kwa sababu Mungu anaposema unapokosea agano anakupatiliza shingoni mwako. Ni bora kama una mpango wa kuishi milele na una mpango wa maisha, komaa na huyo mwanamke na huyo mwanaume, kwa sababu ulichagua wewe, ukakubali, ukaja mbele za washiriki, mbele za malaika na mbele za Mungu, na ukakubali. Na ukishamaliza hilo neno, tunachojua cha kukutenganisha ni kifo. Basi muombe Mungu akuue ili uachane na huyo mwanaume. Na kama una ujasiri, muombe Mungu amuue. Na Mungu hawezi kuua mtu asiyekuwa na hatia. Na unapofika kuleta shida kwenye ndoa, Mungu anayemtafuta ni aliyetenganisha ndoa. Kwa hiyo hutaenda kusema ni hakimu ametenganisha. Wewe ulienda kutafuta talaka ndiye uliyetenganisha ndoa. Kwa hiyo wewe unapigana na mchokoo, ngumi za moja kwa moja na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyesema aliyeunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Mnasemaje? Ndoa ni agano na ni kivuli. Ukifeli kwenye ndoa, umefeli kufunga ndoa na Yesu. Ubatizo tunapofanya ni ndoa yako na Yesu. Ndio maana unafanya maagano kati ya wewe na Yesu. Na katika hayo maagano pia ulisema nitalitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka, alafu leo mkono birikani. Na lile ni agano. Ulipomuoa mke wako ulisema mimi hakuna chochote cha kuniachanisha na wewe. Na wewe mwanamke ukasema mimi hakuna chochote, labda kifo. Sasa kifo hakijaja. Nataka niwaambie maneno haya magumu, nisomee hilo fungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje?
Ezekiel 17:19. Basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi Bwana Mungu asema hivi,
kama mimi niishivyo,
kama yeye aishivyo. Sikiliza, komea hapo kwanza. Mungu ni Alfa na Omega. Utakufa wewe, yeye ataendelea kuwepo. Kwa hiyo hili neno halibatiliki. Agano lako la ndoa halibatiliki. Agano lako la ubatizo halibatiliki. Komaa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma.
sema hakika kiapo changu alichokidharau
Hakika kile kiapo ulichoapa cha ubatizo kwamba utaleta sadaka na sasa hauleti, umekidharau.
na agano alilolivunja
Lile agano ulilomwambia mke wako na mme wako kwamba tutaishi milele na umelivunja. Mungu haangalii, anaangalia anayevunja agano. Atamfanyaje mvunja agano?
nitampatiliza kichwani pake.
Nitampatiliza kichwani pake. Kupatilizwa ni kuchinjwa, kichwa kitoke na kiwiliwili huko. Wewe unakaa hapo, mimi kabla sijaenda kuwabatiza kwenye viapo na wauliza, umeelewa hiki? Usije ukaongea. Umeelewa na hiki unachokisema? Umeelewa na hiki? Ndio, tunaenda kubatiza. Kwenye ndoa mimi siharakishi, sikimbizani na muda. Ni siku yenu sawa. Nikifika kwenye viapo, kila kiapo naweka kituo na kukuuliza swali, ili usije ukanifuata, sababu mimi sio kifo, siwezi kutenganisha ndoa. Sasa haya tunayoyasema ndio haya tunayoyaona hapa kwa nani? Kwa Eli na watoto wake. Anasema kwamba Mungu aliweka agano na Haruni, akasema kwamba familia yako, ukoo wako utakuwa ukifanya huduma patakatifu milele. Lakini leo Mungu anasema sasa, kwa sababu umevunja na umeanza kuharibu ile sadaka ambayo ulipaswa kuitoa, anasema jambo hili liende mbali nami. Anasema kwa sababu hiyo wale watakaoharibu, anasema Wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Ni kucheza na sadaka. Anaendelea kusema fungu la 34, na hii ndio ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata watoto wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Huyu mzee alichopaswa kufanya ni kudondoka miguuni na kumlilia Mungu abatilishe. Yeye akasema afanye onavyo namna gani?
Sawa.
Na hivyo sasa, jana tukaona kwamba wale watoto wawili wa Eli walikufa na baba yao. Baada ya kifo hicho ndipo tunaiona laana inaenda kwenye mbari. Hebu semeni mbari. Mbari ni ukoo. Ndio hiyo sasa nawapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Sasa hii laana inaenda.